Vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Wanasemaje Simba?
Fresh kama unavyotuona. Yes.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu huu hapa?
Najisikia furaha, najisikia faraja kuwepo Simba katika msimu huu.
Ulishawahi kutamani kucheza kabla?
Yes, nishawahi kutamani.
Kweli? Kwa hiyo ni kama ndoto yako imetimia.
Kama ndoto yangu ambayo imekuja tena.
Maisha ya Simba na KMC na sehemu nyingine ambapo umepita yapoje?
Yapo tofauti. Simba yani ina maisha peke yake kwa sababu Simba yani huwezi kukontroliwa. Wewe mwenyewe tu utakaa kwenye, yani wewe mwenyewe tu utakaa kwenye sehemu. Kwa hiyo kama kuna timu ilikuwa yani unaonekana huku, unaonekana unazurura huku, lakini ukiwepo sehemu kama hii, wewe mwenyewe tu kuna maisha ambayo utayaishi. Yes.
Sawa. Awesu, unajiona ukikua ukiwa ndani ya klabu ya Simba?
Yes, sana kwa asilimia kubwa.
Mmecheza mchezo wa mwisho dhidi ya Coastal Union, mmetoa sare. Mchezo ambao unafuata ni dabi ya Kariakoo na wewe binafsi haujawahi kucheza. Pressure kwa upande wako binafsi imekaaje kwanza?
Na mimi sina pressure kwa sababu sijawahi kucheza. Ili kitu kiwe na pressure na wewe ushawahi kukifanya, uwe unajua joto lake. Yaani ushajua joto la kile kitu ambacho unaenda kukutana nacho, ndo pressure ndo ina. Lakini sijawahi kukutana na hiyo timu. Kwa hiyo sina pressure kwa sababu pia nishawahi kucheza nao. Kwa hiyo yani ninavyoona vile ndo vile vile ambavyo ni mechi ngumu, ni mechi tough ambayo yani kila Mtanzania anaiangalia, lakini ndo mechi nzuri kwa mtu kama mimi kwa sababu ndo nataka nikaangalia ugumu wake unakujaje.
Binafsi umejiandaaje kimwili, kiakili, kisaikolojia?
Nimejiandaa vizuri na nimejiandaa kwa ajili ya kumuonesha mwalimu kuwa nataka hii mechi ambayo tunakutana nayo.
Nataka kumuonyesha unaweza.
Yes, nataka nimuoneshe kwa katika watu ambao utawawaza na mimi niwepo.
Na kuelekea katika mechi hiyo, pengine mwalimu anazungumza kitu gani na nyinyi?
Bado kwa sababu katika programu ya mwalimu kuwa anaongelea kitu ambacho yuko nacho. Kwa hiyo hatujaanza kwa sababu leo ndo tumeanza rasmi ni mazoezi tangia siku tulocheza mchezo wetu ule na Coastal. Kwa hiyo hatukukaa naye kuongea naye. Kama mazoezi ya baadaye ndo tunaweza kukaa naye tukaongea naye.
Kwa hiyo hata nini kama wachezaji pia hamjapata muda wa kukaa pamoja na kuzungumza
Hapana. Kila mchezaji anajua umuhimu wa huu mchezo unaofuata. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia yani Simba sio kama watoto au ndo kama timu nyingine, yani muda wote mfuatane. Simba kila mtu mchezaji ambaye anajitambua professional yake inataka nini, mechi ambayo inakuja ina ugumu gani, ina uzito gani. Mechi kama hizi zina ugumu mkubwa nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja.
nje ya uwanja?
Yes, nje ya uwanja, kwa sababu nje ya uwanja kiongozi huyo anaweza kukuletea neno hili, kiongozi huyo akakuletea neno hili, kiongozi yani akawa anakuchanganya sasa, tunasikia hichi, tunasikia yes. Kwa ndani ya uwanja mechi ndo zinakuwa vile vile tu.
Na jana tumeona draw ya makundi CAF imetoka, kundi lenu mmeliona kundi A. Mapokeo yenu yamekaaje?
Mapokeo mazuri kwa sababu mwisho wa siku hii ndo kazi tulioichagua na lazima hata ingekuwa kuna timu gani lazima tungekipokea. Kwa yani yoyote. Kwa katika kundi wa kwanza Simba, wengine watakuja.
Mna imani kabisa mtavuka kwenda hadi finali?
100%. Yes.
Mnawaahidi nini wana Simba kuelekea mchezo wa dabi?
Tunaahidi ushindi, tunaahidi ushindi, tunaahidi pointi 3 kwa sababu hicho ndo kikubwa. Kwa hiyo tunaahidi pointi 3. Tunaenda kupambana kwa ajili ya pointi 3.